Utalii katika ukanda wa kaskazini umeimarika sana, sio kwa bahati mbaya, kwa sababu mtu akiteremka leo Kia anaweza kuanzia Mkomazi, anaweza kuanzia Kilimanjaro, anaweza kuanzia Tarangire, anaweza kwenda Arusha, anaweza kwenda Ngorongoro, anaweza kwenda Serengeti. Sasa unapokuwa na hifadhi moja peke yake na ukataka watu watoke Ulaya kwenda kwenye hifadhi moja, ndipo hapo unapoona watu wengi hawapendi kwenda huko. Lakini kitendo cha kuwa na Burigi Chato, Ibanda, kuwa na Rumanyika, Rubondo, kuwa na Gombe na pale kuwa na Kigosi Moyowosi na Katavi, tunafanya huo ukanda sasa kuwa na chaguo kubwa la maeneo ya kwenda kutalii. Maana yake ni nini? Ni kwamba mtalii atakayeamua kutua katika uwanja wa Bukoba anaweza kupita kwenye hifadhi zote hizo tatu, bado akatokezea Kigosi Moyowosi, akaenda mpaka Gombe, akapandia ndege Kigoma. Anayetua Kigoma anaweza kupita Kigosi Moyowosi, akaja Burigi, akaja Rubondo, akatokezea Mwanza. Mwingine akaamua kutua Serengeti, akaenda Rubondo, akatokezea Burigi. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba kufunguliwa kwa hifadhi hizi kutafungua sana idadi ya watu kwenda. Hata wawekezaji wengi tulikuwa tunazungumza nao walikuwa wanasema sasa huwezi kwenda kuwekeza sehemu ambapo kuna hifadhi moja, hifadhi ambayo ikipata wageni 500 imejaa, haiwezekani. Lakini sasa zikiwa nyingi ni kama magari yanaweza kupishana, wakati hao wako huku watakwenda huku, watakwenda huku. Lakini pia inajenga mazingira ya, unajua katika nchi nyingi ambazo umeona utalii umefanikiwa ni kwamba usipate shida ya kuona wanyama. Kama unaingia kutafuta chui umuone chui, unamtafuta simba umuone simba. Sio unaingia kumtafuta simba ni masaa 28, ukikuta simba mmoja amezungukwa na magari 30. Sababu za msingi za kwa nini tuliamua kupandisha hadhi, moja ni kuziongezea thamani, kwa sababu tunaamini kwamba TANAPA wamekuwa na utaalamu na uwezo wa kufanya biashara ya utalii kwa muda mrefu kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo wana uwezo zaidi wa kusimamia biashara ya utalii. Naamini kutangazwa kuwa hifadhi ya taifa kunaongeza thamani na kuhamasisha wawekezaji wengi kuja kwa ajili ya uwekezaji katika maeneo hayo. Kwa moja ya sababu ya msingi ilikuwa ni kuongeza thamani, lakini pili kuyatumia sasa kibiashara maeneo hayo kwa kutafuta wawekezaji, lakini pia kuhakikisha kwamba tunayasimamia vizuri na kuongeza thamani kwa kuongeza wanyama. Tunaipongeza sana serikali kwa kununua ndege nyingi za kutosha, kwa sababu moja ya sababu ya kudumaa kwa utalii upande wa magharibi ilikuwa ni kukosekana, ni gharama kubwa ya usafiri. Ili mtu aweze kutoka Dar es Salaam kwenda kufika Rubondo alikuwa anatumia takriban shilingi milioni 1 nauli ya kwenda peke yake au pengine kwenda na kurudi. Kwa ilikuwa ni gharama kubwa sana. Ndio maana walikuwa wanakwenda kwa watu wachache sana. Unabidi utue Mwanza, uchukue ndege ndogo ya kukodi ikurudi, ikufate urudi Dar es Salaam. Sasa kujengwa kwa uwanja wa Chato ambao ni uwanja wa kimataifa wa Chato. Kwanza nataka niweke kumbukumbu sawa hapa. Uwanja wa Chato uko kilomita takriban 180 kutoka Geita mjini. Na watu wengi wanatakiwa wafahamu kwamba uwanja ule umejengwa pale strategically kwa ajili ya kupromote utalii. Na lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba ndege zetu ambazo zina uwezo wa kuchukua kuanzia abiria 70, 150 na kuendelea, zitakapokuwa zinaleta makundi makubwa ya watalii, watatua Chato, na pale pale Chato kwa sababu kuna beach ambayo tunaziendeleza, tuna hoteli tayari ambazo zimejengwa kwenye beach. Tunaamini kwamba pale pale Chato watakapotua, badala ya kuanza safari moja kwa moja kuingia ndani ya hifadhi, wataanzia kwenye hoteli, kwenye beach, na baadaye wataingia kwenye magari na kuanza sasa kuzunguka kwa ajili ya utalii wa safari ambao tumeuzoea. Kwa hiyo uwanja wa Chato una umuhimu mkubwa sana kwa ajili ya moja, kuongeza thamani ya hifadhi hizi, lakini mbili, kwa sababu tuna ndege sasa ambazo zinaweza kuleta watalii na uwanja ule ni mkubwa. Matarajio yetu ni kwamba makundi ya watalii, kwa sababu kuna watalii wanakuja kwenye makundi na kuna watalii wanakuja moja moja. Haya makundi ya watalii yataweza kufika Chato kwa gharama nafuu.
TANAPA imepokea moja kwa moja kwa mkono mmoja na ilianza shughuli zake rasmi kipindi hicho katika mapori haya. Kwa hiyo swala la kwanza ambalo lilifanyika ni kuimarisha kwanza uhakiki wa mipaka. Ndio swala la kwanza TANAPA walilofanya kwa kushirikisha Wizara ya Ardhi, Maendeleo na Makazi, wataalam kutoka huko TANAPA, viongozi wa mkoa, wilaya na vijiji vinavyotuzunguka ili kuhakikisha kwamba hakuna migongano, tunaafikiana kwenye zile alama mpya zinazowekwa za mipaka.
Swala lingine lililofanyika baada ya hapo uhakiki wa mipaka ni kuandaa mpango wa kanda wa usimamizi wa maeneo haya. Mpango huo unaonyesha wazi kwamba nini kifanyike katika eneo lipi, maeneo yapi yawe ya uwekezaji na shughuli za utalii. Kwa hiyo yanaainishwa kwenye mpango huo na shughuli ambazo zitaendelea kuendelezwa katika maeneo hayo. Kwa hiyo hilo limefanyika kwa kushirikisha wataalamu wa mipango kutoka makao makuu na wahifadhi walioko mapori haya. Kingine tunachokifanya kama TANAPA ni kuimarisha ulinzi. Kama tunavyojua kijiografia, maeneo haya yamepakana na nchi za ukanda wa Afrika Mashariki, Uganda, Rwanda na Burundi. Kwa hiyo swala la ulinzi ni swala muhimu. Tayari TANAPA wameweka ndege huku kwa ajili ya doria, viko vikosi vya askari vya kutosha, magari ya kufanya doria, boti kwa ajili ya maeneo ya maji, kwa sababu tuna maeneo mengine yako kwenye maziwa katika mapori haya. Tuna mto Kagera pia ambao unaweza ukaingiza watu. Kwa hiyo ulinzi eneo hili umeimarishwa, sio kitu cha
Ina lengo zuri kabisa la kukuza kipato cha Mtanzania. Wageni watatoka mbali. Hapa tuko mpakani hapa, kuna nchi mbili ambazo tunapakana nazo. Tunapakana na Uganda na Rwanda. Kwa hiyo sasa wageni watatoka Rwanda, watatoka Uganda, hali kadhalika hata Kenya, kwa sababu hapa mtu ya moja kwa moja anatoka Kenya. Sasa hawa watu watakuja katika ya mazingira kuja kutalii. Kulingana na kuja kuangalia wanyama pori. Sasa Mtanzania atanufaika sana. Kwa hiyo serikali ina lengo zuri sana, tunaishukuru sana kwa kuingiza fursa hii kukuza mapori yetu kuwa national park.